Naam, mwanamichezo, hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ambapo leo kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans kinatua baada ya kutokea pale South Africa kwenye mchezo wa pili wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants ambao wamefanikiwa kushinda kwa goli 2. Nyota hao ambao wanaanza kutoka Tuisila Kisinda Speedman akiwa na Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, pia akiwemo hapa. Mchezo wa pili wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, nyota huyo Stephen Kiaziz akiwa naye ameshuka hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Benchi la ufundi hilo, mtakwimu wa Young Africans pamoja na kocha wa viungo pia wakiwa wameteremka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kutokea pale South Africa. Nyota Fiston Kalala Mayele, mmoja wa nyota ambao walifanya vizuri sana kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, ametua hapa pia.
Asante, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi ya kwao au kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo away.
Hatimaye mmetinga fainali, tueleze imekuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishie robo na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyewe wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida kwa sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Wewe unaongoza
Safari yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali mna mchango mkubwa sana. Umekuwa ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii inakupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Na goli 6. Mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu na Tanzania.
Lakini dream yako pia kwenye kufanya vizuri kwenye upande wa kimataifa?
Ya, nina mechi mbili, finali tunaanzia kwetu na kwao, na jitahidi nafasi ambayo tutatengeneza na tajitahidi kuitumia vizuri.
Moment.
Mpinzani wenu wa katika mchezo wa fainali mna watazamaji, mnaonaje?
Ni timu kama timu yoyote, timu imefika finali ni kusema timu nzuri, na sisi tumefika finali ni kusema timu yetu nzuri. Kwa hiyo na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutapambana njoo kupata magoli na tusiruhusu magoli huku nyuma kwetu, na kwa hiyo mechi ya marudiano tutaenda kupambana tena na kupata tena nafasi.
Yuko hapa Yannick Bangala Litombo Mr MVP akiongozana na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji kwenye msafara ambao umetokea pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao Young Africans wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Yannick Bangala huyo Litombo. Dennis Nkane Wonder Kid na akiwa ameshuka hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mmoja wa wachezaji waliotokea South Africa. Yuko pia hapa Jesus Moloko ambaye alipata nafasi pia kucheza kwenye mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants. Kwa mbali namuona Juma Shaban Soldat ya Bemba na akiwepo goalkeeper namba 2 wa Young Africans Metacha Boniface Mnata akiwemo pia mmoja wa nyota ambao ametokea pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Yuko hapa. Nazidi kutoka hapo staff wa benchi la ufundi la Young Africans akiwemo daktari Pamoja na stars wengine wa benchi la ufundi la Yanga, pasina kumsahau nyota Zawadi Mauya akitokea hapo, wanamuita Gift kwa wapenzi wa mpira sasa hivi wanapenda kumuita Fabinho na akiwa yupo mmoja wa wachezaji ambao wanatoka pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Golikipa namba kwanza wa Young Africans Djigui Diarra akiwemo pamoja na Captain Super Nondo Mwamnyeto akiwa na Mamadou Doumbia. Djigui Diarra huyo akiwa ametoka. Kenneth Musonda, Lydia Ucho wakitoka hapa, huyo anamuona Khalid Aucho Doctor akiwa ametoka. Yupo hapa Kenneth Musonda, nyota wa kimataifa wa Zambia, akiwa ametoka kwenye uwanja wa ndege na anayekuja hapo ni meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, naye akiwa ametua hapa Tanzania kutokea pale South Africa, moja ya sehemu ya uongozi ambao ulikuwa kwenye mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants. Ni furaha kweli kweli kama mnavyomuona na tabasamu na cheko la hali ya juu. Na nyota hao ambao wanaendelea kumiminika.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.